TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Karibu kwenye kipindi chetu ambacho mara nyingi tunakukumbusha, tunakuelimisha, lakini pia tunakufundisha kipindi chetu kinachohusiana na mambo ya mimea. Na nikiwa kama ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ni sijachoka bado, yani sijachoka namna kukuletea mimea tiba kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, lakini pia kumsaidia rafiki yako, lakini vile vile kukukumbusha katika masuala mazima, yani kutumia mimea tiba ili iwe na uwezo mkubwa kwa ajili ya kupambana na mwili wako. Dhamira yetu kubwa kuweka kipindi hiki kwa ajili ya kwako wewe, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya jirani yako, na dhamira yetu kubwa kwa ajili ya kuilingania afya yako. Kutokana na hilo, leo hii nimekuletea mmea unaojulikana kwa aloe vera. Aloe vera ni miongoni mwa mimea ambayo ni maarufu sana duniani, na bahati nzuri kwa Tanzania inapatikana kwa kiwango kikubwa, na bahati nzuri mmea huu una nafasi kubwa kwenye swala zima ya kuweza kupambana na shida mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Na kutokana na hilo, kutokana na changamoto ambazo unaweza kukutana nazo za kiafya, kupitia mmea wa aloe vera nitakuelekeza namna gani uweze kutumia ili uweze kupambana na shida zako. Bahati mbaya watu wengi wanasumbuliwa sana matatizo mbalimbali. Kutokana na hilo, bahati nzuri kuna mimea iko mingi sana, lakini uzuri wake leo hii tumeamua kuleta kwako mmea wa aloe vera. Mmea wa aloe vera ni miongoni mwa mimea ambayo ina sifa 48. Ina sifa 48 ambapo una uwezo wa kuweza kuondokana kupambana na changamoto mbalimbali zinazotokana na kibinadamu. Lakini kisayansi, mmea wa aloe vera una uwezo mkubwa kuondoa shida isiyopungua 200. Yaani mmea wa aloe vera kisayansi una uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 200. Lakini leo mimi nitakupatia changamoto kama tano tu ambazo mwanadamu anakutana nazo, una uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa hizo changamoto kupitia mmea wa aloe vera. Aloe vera tunazungumzia ganda lake. Ganda lake kama utachukua utakata vipande vidogo vidogo na ukachemsha yale maji yake ukinywa, yanasaidia sana kwenye kuondoa shida zinazotokana na matatizo ya kiafya. Lakini vile vile kama utatoa ile mucus, nayo inasaidia sana kwenye kutibu, kwenda kupambana na tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini tunazungumzia yale maji yake kama umeyachemsha ama umeyaloweka, yanasaidia kuoshea vidonda vibichi, lakini vile vile yanasaidia sana kuweka kwenye kuogea kwa ajili ya watu ambao wenye kusumbuliwa na tatizo la mwasho wa mwili. Kuna watu ambao wakioga mwili wao unawashwa sana, yani mwili unakuwa unachoma choma sana. Sasa ukichukua majani ya aloe vera, yani jani moja ukata vipande vidogo vidogo, alafu ukaloweka kwenye yale maji, kisha ukachanganya kwenye maji yako ya kwenda kuoga, ama ukaweka vipande kwenye yale maji yako kuoga, inatibu ama inaondoa hiyo changamoto ambazo unazokutana nazo za mwili kuchoma choma. Lakini pia kuna watu wengine mwili wao unatembea vitu, yani kama vile kuna vitu ambavyo vinatembea, na inafikia kipindi mtu anahisi kwamba vile vitu mtu mwingine anaviona. Sasa nikueleze tu kwamba ukichukua aloe vera jelly, ile jelly yake ya aloe vera ukipaka kwenye mwili inaondoa hiyo shida ambazo inakusumbua. Lakini vile vile kuna watu ambao wana tatizo la tumbo kuwaka moto ama kuwa na kujaa gesi. Hebu chukua majani ya aloe vera, katakata vipande vidogo vidogo, chemsha huo unakunywa, inaondoa hiyo shida yote ya tumbo kujaa gesi. Lakini vile vile kuna watu wengine wana tatizo la kutokwa na uchafu kwenye njia ya uzazi. Hii tunamzungumzia kina mama. Kina mama huwa wana shida hizo kwamba kutokwa na uchafu, na uchafu unaambatana na kunuka. Yaani anatoka kitu kama uteute, lakini ute ambao umekuwa na rangi tofauti na kawaida, na vile vile unaambatana na harufu mbaya, lakini pia inaambatana na mwasho. Chukua vipande vidogo vidogo, katakata, chemsha, huo unakunywa, itasaidia kuondoa changamoto hizo. Lakini vile vile kwa watu ambao wana tatizo la tumbo kuto kufanya mmeng'enyo vizuri, yaani kuna mtu ambaye tumbo lake halifanyi mmeng'enyo vizuri, anapata choo kigumu, tumia aloe vera, itakusaidia kuondoa hizo changamoto. Lakini kuna wengine wanasumbuliwa na malaria sugu. Tunazungumzia kwamba malaria sugu, kata kata vipande vidogo vidogo, blend, weka maji kidogo, kunywa, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo leo nadhani nimekuelezea machache yanayotokana na aloe vera. Tumia aloe vera ili uweze kuona maajabu kutokana na changamoto zinazokusumbua. Najua kwamba unasumbuliwa sana na umekata tamaa kutokana na shida ambayo inazokusumbua. Usikate tamaa, mimea ipo na uwezekano wa kuweza kukusaidia changamoto hizo upo. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho. Kama una changamoto zozote ambazo zinakuletea shida ama zinakusumbua, inakufikia kukata tamaa, wala usikate tamaa. Hebu tuwasiliane, namba yangu ya simu ni 0745 900 600, nipigie, nitakujibu, lakini pia ukinitafuta nitakusaidia. Na hakika changamoto unazokutana nazo kwa sababu tu hujui mahala ambapo kwenda kuziondoa hizo changamoto. Ukijua mahala ambapo unaweza kuondoa changamoto hizo, Hayo matatizo yote yanayokusumbua yatakuisha. Na usikae kwa matatizo yanayokusumbua, jaribu kutafuta suluhu ya tatizo hilo linalokusumbua, kwa sababu kuondokewa na matatizo yanayokusumbua upo uwezekano mkubwa wa kuweza kubadilika na uchumi wako ukabadilika zaidi, kwa sababu huwezi kufanya ibada, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya chochote kama afya yako haiko vizuri. Na kusii sana, tumia aloe vera ili uweze kupata mabadiliko makubwa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, ila tu nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo inawezekana vikawa vina msaada kwako. Nikutakie siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.